Wacha we. Haya, hebu mgeukie na mwingine, geukia na mwingine, geukia na mwingine, mkumbatie, mpe kabusu. Mwa! Haleluya! Alafu hebu mwambie umependeza sana. Mwambie umependeza kuliko mimi. Alafu mkalishe chini taratibu. Hebu mshikilie, mkalishe mtoto wa kike taratibu. Ha, wow. Wow. Hiyo ni saikolojia ya mtoto wa kike. Mtoto wa kike anataka kubembelezwa bwana. Namna hiyo. Namna hiyo. Sasa turudi darasani. Amen. Turudi darasani. Mimi situmii PowerPoint kwa sababu muda wetu ni mchache, lakini nakwenda kuviunganisha vitu vitatu alafu utaelewa vizuri sana. Kabla ya yote, napenda kumshukuru Mungu wangu na baba yangu aliyeniumba. Kipekee amenipa nafasi hii ni kwa upendeleo. Mimi naiona ni kwa upendeleo, ni kwa neema tu. Lakini ninamshukuru Mungu kwa ajili ya baba yetu mtume na nabii pamoja na mama Elikunda. Namshukuru Mungu kwa ajili ya uongozi wote wa Efatha, kuanzia ngazi ya juu mpaka yule mtu aliyeokoka leo, na itifaki imezingatiwa. Namshukuru Mungu pia kwa sababu nimesimama mbele yako ni kwa sababu kuna watu waliamua kunitengeneza. Sema alitengenezwa yule. Ehe, ukiona vinaelea vimeundwa. Kuna watu hawakulala, waliomba, walinifundisha. Kwa uchache naomba niwashukuru, nimshukuru baba yangu mtume na nabii, maana aliniambia, Imani, ukitulia utawafundisha wamama wengi sana. Namshukuru Mungu. Lakini namshukuru mama yangu Mama Elikunda, amekuwa akinitengeneza kwa namna moja ama nyingine. Lakini namshukuru Mungu kwa ajili ya mtumishi, mimi napenda kumuita baba, mtumishi Mahundi. Mke wake yuko hapa, nafikiri si nimemwona wapi. Namshukuru Mungu kwa sababu yeye kwa kweli nimemsumbua sana mpaka umeniona nimesimama leo. Namshukuru Mungu. Lakini nashukuru Mungu, namuona pale rafiki yangu Dr. Eva, tangia tuko vijana na sasa tuko wa mama wakati. Tunamshukuru Mungu pia kwa ajili ya mchungaji Karo ambaye naitika kwake, lakini kipekee namshukuru Mama Imana ambaye amekuwa akihakikisha kwamba nakwenda kwenye mstari, na wote ambao tumeweza kusaidiana kutumika pamoja, wote nawashukuru. Sasa mada yangu inahusu malezi, familia na mahusiano. Unaona vitu hivyo, malezi, familia na mahusiano. Lakini mimi natamani nizungumze kwanza kwa habari ya mahusiano. Mahusiano ni kitu gani? Na kwa nini tuhusiane? Tunaposema mahusiano kwa lugha nyepesi kabisa, kuna mtu amesema sijajitambulisha. Jina langu naitwa Dr. Faith. Ni raha imenizidia jamani mwenzenu. Naitwa Dr. Faith, natokea Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, ni mtaalamu wa saikolojia, nimebobea huko kwenye saikolojia ya mahusiano, malezi pamoja na afya ya akili. Kwa hiyo nipo kwa wakati wangu sahihi. Amen. Sasa turudi, mahusiano ni kitu gani? Tunaposema mahusiano ni ile hali ya kuhusiana, pande mbili zinakuwa zinahusiana kwa mawasiliano, kwa kijamii, lakini pia kwa kihisia. Kwa nini leo tunazungumzia mahusiano? Kwa sababu mahusiano ndio kiunganishi cha kila kitu.
Uko hapo na jirani yako, hamjaweza kugombana, hamjaweza kusukumana, ni kwa sababu ya mahusiano. Lakini katika mahusiano haya mtu anaweza akahusiana na yeye mwenyewe. Hebu jisalimie kwanza, wewe mwenyewe jisalimie. Umejisalimia tangu pamekucha? Uwe na tabia ya kujisalimia, kwa sababu wewe mwenyewe unatakiwa uhusiane na wewe mwenyewe binafsi. Alafu unahusiana na Mungu wako, lakini unahusiana na wanadamu wenzako. Sasa nimeanzia kwenye mahusiano kwa sababu hapo ndipo kuna shida. Ikiwa kama mtu hajahusiana na yeye mwenyewe vizuri, na watu wanaomzunguka vizuri, na Mungu wake, lazima itilafu itokee. Lazima itilafu itokee. Sasa utaniuliza, Dr. Fei, vinahusianaje na mimi? Mimi nimeokoka, nampenda Yesu. Umeokoka, unampenda Yesu ndio, lakini lazima uwe na mahusiano mazuri, kwa sababu mahusiano yamegawanyika maeneo mbalimbali. Kama nilivyosema, mahusiano yako binafsi, mahusiano yako na Mungu. Lakini katika hayo mahusiano kuna kitu tunaita romantic relationship. Yaani haya sasa ni mahusiano ya kihisia ya mapenzi. Ndiko kule sasa watu wanapatana, mke na mume wanavyohusiana, wakipatana, wakikubaliana, wanapatana, wanaoana. Lakini kuna mahusiano ya makazini, kwamba lazima kwenye ile ofisi ili udumu ujifunze kuhusiana na wafanyakazi wenzako. Lakini kuna mahusiano ya familia. Kwenye familia, baba na mama, watoto lazima wawe na mahusiano. Wasipokuwa na mahusiano, hiyo nyumba inakuwa kama kilabu. Huyu anaingilia kushoto, huyu anaingilia kulia, huyu anakula saa 9, huyu anakula saa 12. Chakula kikiwekwa, huyu anachota anaenda kulia store, huyu anaenda kulia jikoni, huyu anakula huko kwa rafiki zake. Ni kwa sababu mahusiano yanakuwa hayapo kwenye familia. Kwa hiyo sasa nataka kusema nini? Wakati huu wa mahusiano kwenye jamii kuna mwanamke na kuna mwanaume. Sawa? Hawa ndio wanahusiana. Utaniambia mbona watoto? Hata watoto tuna watoto wa kike na watoto wa kiume. Leo nataka nimwambie mama mmoja hivi, sema kwa habari ya namna gani mwanaume na mwanamke wanatofautiana kwenye mahusiano. Na ukielewa hivi, ina maana hautaingia kwenye migogoro. Sawa jamani? Haya, naanza namna hii. Mwanamke ameumbwa na Mungu. Ana ubongo, ana akili, ana ufahamu, ana kamoyo. Usiombe kamoyo ka mwanamke kakupende. Watu wanahamia mageto, watu wanaruka ukuta wanahamia kwa wanaume kwa sababu kamoyo kakifanyaje? Kakipenda. Kamoyo ka mwanamke kakipenda. Hafati maelezo ya familia yake. Kwa kama una binti yako ameanza kuruka ukuta, ujue tu ni kamoyo kamefanyaje? Kamehusiana na mtu fulani, afu ameshindwa kujicontrol. Na mwanaume ana ubongo, ana akili, ana ufahamu. Yaani Mungu amewaumba wote wana ubongo, wote wana ubongo. Lakini tunasema huku nikigusa ina maana ni ubongo wa mwanamke, huku ni ubongo wa mwanaume. Sawa jamani? Mimi ni mwalimu, kwa hiyo nitafundisha na uhakika utanielewa vizuri sana. Ubongo huu wa mwanaume mara nyingi anatumia upande wake wa kushoto. Yaani hapo ulipo una upande wa kushoto na una upande wa kulia. Upande wako wa kulia unapatikana ubongo wa kulia. Upande wako wa kushoto unapatikana ubongo wa kushoto. Sasa mwanaume anapoanza kutumia akili yake, ubongo unaotumika ni ubongo huu wa mkono wa kushoto. Sasa huu ubongo wa kushoto unahusika na mambo ya logic, tunasema kwa Kiingereza.
Yaani hawezi akafanya kitu bila kujua kwa nini afanye. Ndio maana ukimwambia mme wangu naomba nishonee nguo ya kijani naenda kwenye sherehe ya wanawake, anakuangalia. Kwa hiyo nikikushonea nguo ya kijani hivi kiburi chake ndo kitaisha? Kwani usipovaa hiyo nguo ya kijani nini kitatokea? Hautapokea. Afu atakaa baadaye, mme wangu, yani watu wote wameshona sare, yani mme wangu nakukumbusha sare, mme wangu nakukumbusha sare. Anaweza akafanya mambo mawili, kwa sababu yeye anafanya kwa logic. Ikimridhisha akupe hela ya kununua, atakupa. Ikimridhisha asikupe, my dear friend, utajikuta umeingia mfukoni umeenda kununua sare yako kwa pesa yako. Hebu tuwapigie makofi wa baba. Mme wangu, unajua kuna shule ya fedha ya Cambridge, kwa kina Junior tuwapeleke huko, ada ni milioni 60. Mme wangu, ulisikia Cambridge? Anakuangalia, afu wengine hawajibu kwa sababu anaangalia hivi, huyu mama Junior mshahara wangu mimi 200,000, anataka tupeleke ada watoto kwenye ada ya milioni 50 kweli? Anaangalia anasema huyu yani achane naye. Wewe sasa unaanza baba Junior, baba Junior. Kadri unavyoongea ongea unamkera, kwa sababu ubongo wa kushoto huu haupendi makelele. Ndio kule hesabu zinasoviwa, ndio kule vitu vigumu vigumu vya ubunifu vinabuniwa kwenye upande wa kushoto. Amen. Sasa kwa haraka nimeambiwa na dakika 20, sijui nitafika wapi, lakini Mungu atanisaidia. Tunakuja upande wa kulia ambako ndio kina sisi. Sisi oye! Sisi tunatumia ubongo wa huu ubongo bwana. Sema Huu unaendeshwa na hisia. Sema hisia na mihemko ya kutosha. Hivi Baba Junior, nilivyokuwa nakwambia kuna shule ya milioni 50, ulivyonyamaza ulikuwa na maana gani? Una maana gani? Una maana gani? Una maana gani? Una maana gani? Upo kulia. Yaani mpaka ukitulia ndo unaanza hivi nimefanyaje? Baba Junior, naomba nisamehe. Nisamehe tu mimi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sasa mara nyingi wanawake wanaendeshwa na ubongo wa, ndio maana sasa tukianzisha ibada ya ukombozi hapa, nataka nikuhakikishie kama jana ukusamee pepo litachomoka. Kwa sababu tunasema kwamba huku ndiko kunatunza. Nimekusamee lakini sijakusahau. Yaani tarehe kama ya leo mme wangu alicheat. Nilimkuta yuko na Mwajuma tarehe kama ya leo majira ya saa 5, tena nilikuwa nimevaa nguo ya kijani. Alafu unaanza ukikutana na sisi kwenye vikoba unaanza, yaani mimi nguo za kijani sizipendi. Yaani mimi kijani wala. Mama amesema tuvae kijani, mimi wala. Kumbe umeitunzia kumbukumbu. Bwana Yesu asifiwe. Ehe, ndo kisa cha wamama wengi kuwa na mapepo kwa sababu ya huu ubongo wa nini? Hisia. Lakini tips nyingine nilikuwa natamani nikwambie leo kwamba mwanamke kwa sababu ya ubongo huu anaotumia kufanya kazi anapenda kufuatiliwa fuatiliwa. Yaani hapo alipo unatamani mmeo angekutumia ka message, vipi, nini kinaendelea hapo? Vipi, umefika wapi? Nimefika Makumbusho. Nimeshapanda gari la Mbagala. Nimefika Faya. Hivyo ndo tu vitu unatopenda, si ndio? Yaani kama saizi hivi kidogo tu umepigiwa simu, vipi mke wangu? Mambo. Haya, ni mimi nakwambia mume wangu ananipenda mimi. Hey, acha tunapendwa. Kwa sababu gani? Unapenda kufuatiliwa, fuatiliwa.
Sasa vice versa, ubongo huu hautaki kufuatiliwa fuatiliwa. Piga makofi kwa wababa. Eti kidogo tu umesimama na nani? Yule ni nani wako? Mlikuwa mnaongea nini? Atasema mwanamke. Mabinti oye! Ni kweli kijana amekuelewa. Una shepu nzuri, mtoto wa kike, amekwambia bwana mimi nimekuelewa. Sasa tangu amekwambia nakuelewa, kidogo tumempigia simu. Hane uko wapi? Hane, umeshaanza kumuita Hane, hujui amekuelewa vipi? Umeshaanza kuwatangazia, nakwambia nimekutana na mtu amenielewa, atanioa. Binti yangu, twende taratibu. Mtu akikuelewa, nenda taratibu. Nimekwambia wa jamaa wanapenda logic. Kwa hiyo anataka hata kama umemwambia umemwelewa, uwe unaenda taratibu, wacha yeye aanze kukutafuta. Sio wewe saa 8 za usiku, saa 9, saa ngapi? Anakukimbia mara moja, anaona hayuko mahali salama. Amen. Tunajifunza mahusiano, kwa sababu mahusiano ndio yanapelekea kwenye familia, ndio yanapelekea kwenye malezi ya watoto. Sawa jamani? Ehe. Sasa hata mwanaume akiwa na bosi wa kike au bosi wa kiume, akawa kila sasa anamfuatilia, amempa kazi. Mwanaume anataka umpe kazi, umuache afanye kazi. Mwisho wa siku mwambie ripoti iko wapi. Huyo ndio bosi atampenda. Ah, nimepata bosi mzuri. Lakini yule bosi kidogo tu, mbona mlango wako umefungwa, umeenda wapi? Mbona nimekuona umezunguka umeondoka? Atakwambia nimepata bosi wa hovyo hovyo kabisa. Sasa akirudi anakutana na wewe sasa. Ehe, ulikuwa unaongea na nani? My dear friend, twende na akili za wababa na wababa waende na akili za wamama. Tukikutana tunaenda vizuri. Amen. Lakini tukipishana utaanza kusema sipendwi, yani mimi sipendwi yani. Hapana. Mpaka amekuoa, mpaka anaishi na wewe, mpaka amekuelewa, anakupenda. Amen. Haya. Naomba niende kipengele kingine cha familia. Bwana Yesu asifiwe. Hawa watu wakihusiana vizuri kwenye lile eneo la romantic, wakaelewana vizuri, wakakubaliana kuoana, wataishi pamoja na kutengeneza familia. Sasa kule kwenye familia kuna familia za aina mbalimbali. Kuna familia nyingine anaishi baba, mama na mtoto. Kuna familia nyingine anaishi mama na watoto wake au na mtoto wake. Kuna familia nyingine anaishi bibi, babu, mjomba, shangazi, mchanganyiko. Familia zote hizi zina athari kwa namna moja ama nyingine kisaikolojia, kimahusiano na kijamii. Kwa sababu tunaposema sababu za kisaikolojia, mara nyingi tunazingatia sana tunaita kwa Kiingereza well-being. Nikisema well-being ni neno pana sana, ni afya ya mwili, afya ya akili, afya ya mahusiano, afya ya kibiolojia, afya ya kimazingira. Mtu akiwa ametulia, ina maana hiyo familia imetulia. Lakini kuna baadhi ya familia ambazo sasa kila siku watoto wanashuhudia magomvi. Yaani mama tu amekurupuka kutoka chumbani, naondoka, nahama, naondoka. Watoto wako, he, anaenda wapi tena? Mpaka watoto wanaanza kukucheka kila siku, mama kwa nini anakurupuka kutoka chumbani kwake, anaondoka, anaenda wapi? Kwa mpendwa, namna hii unaenda kuathiri watoto wako. Kwa nini? Na wenyewe wakikwazwa tu kidogo watakuwa wanaondoka. Wanaweza akaacha shule au akaacha kufanya shughuli fulani. Kwa sababu gani? Nyumbani amezoea namna hiyo. Kwa hiyo nataka niongee na mama mmoja na msichana mmoja atakayekuwa mama. Kama hiyo sehemu huna mpango wa kuondoka, usitangaze kuondoka, we tulia.
Umia kichini chini. Amen. Yaani ukimtangazia mumeo au ukimtangazia bosi wako wa kiume kwamba unaondoka au unaacha kazi, anakushusha thamani. Anakushusha wala hata kwambia. Utashangaa tu vitu vingine vinaendelea, vinaendelea. Anajiuliza yake saa 8, umerudi saa 8, anakwambia niache. Kwa sababu ameshagundua kwamba hapa sio salama. Ni huu ubongo huu ndio unayemwambia kwamba hapa sio salama. Sawa jamani? Sio yeye, ni jinsi ambavyo ameumbwa. Kwa hiyo tuangalie hayo mambo. Tukija kwenye malezi sasa, tunavyosema malezi ya watoto, mtoto anaanza kulelewa kuanzia lini? Mtoto anaanza kulelewa kuanzia ile siku mimba imepatikana. Yaani ile siku, si mnajua ule mchakato eh? Ukifanyika ile siku mimba imeingia, siku ya kwanza ndio siku ambayo malezi yanaanza. Bwana Yesu asifiwe. Sasa inategemea hiyo mimba imepatikania wapi. Kama mama amebakwa, ina maana kuanzia ile siku yule mtoto ameanza kuwa na athari tangu ile siku ya kwanza. Kama ilipatikana kwa njia nzuri ya kufurahi, basi huyu mtoto anakuwa na furaha kuanzia ile siku akiwa tumboni. Sawa jamani? Kwa tusipuuzie huo mchakato. Kwa hiyo kuanzia sasa hivi, kwa wale watu ambao wana mpango wa kuendelea kupata watoto, hakikisheni kwamba mnakuwa mnafurahiana. Sawa eh? Mnapofurahiana kuna hormone inaitwa dopamine. Ikitoka hiyo hormone inasababisha hata ile mimba ikiingia, yule mtoto anakuwa na furaha na anakuwa na uwezo na akili nzuri kuliko yule mtoto ambaye alipatikana kwa mchaka mchaka mchaka. Yule baba yetu anasema nimeibiwa siku. Bwana Yesu asifiwe. Wamama oye, tunakwenda vizuri hapo au nimewaacha? Aha. Sasa mtoto akizaliwa kuanzia mwaka 0 mpaka miaka 12, hicho ni kipindi chako wewe na mumeo, yaani kipindi cha baba na mama kuhakikisha huyu mtoto yuko salama na anafuata maadili. Sasa cha kuchekesha, nyakati hizi mtu anafikiri akimlipia mtoto wake shule nzuri ya milioni 5, school bus, uniform nzuri, viatu na kila kitu, anafikiri ndo analea. Yaani mimi nakwambia mwanangu nampenda kwenye vikoba sasa. Yaani nakwambia nitakopa mimi mpaka mwanangu amalize shule. Yaani namlea vizuri. Ndugu yangu, hujalea hapo, umetunza. Mwambie jirani yako kwamba hapo hujalea, umetunza. Na mtoto wako hajakuomba umtunze. Halo? Mtoto wako kwani amekulazimisha umpeleke hiyo shule milioni 5? Au ni wewe tu hisia zako na furaha yako? Mtoto ni afadhali umpeleke Kayumba lakini umlee kuliko umtunze kwa kumlipia Tanganyika au shule nyingine yoyote lakini usimlee. Umeelewa hiyo? Kwa sababu gani? Atakuja kuwa bomu. Mtoto asipolelewa vizuri anakuja kuwa bomu. Mwambie mwenzio linakuja kuwa bomu. Yaani anakuja kuwa baba. Naye anakuwa tu baba fulani hivi, anajenga nyumba, ananunua vyakula, afu hakai na familia. Jamani, maji si yanafuata mkondo? Yaani mtoto atakuwa vile vile wewe utakavyomfanya. Kwa sasa kuanzia sasa hivi tuanze kufikiria kulea ni nini? Kulea ni kuhakikisha kwamba unampa pia mtoto wako muda na wewe. Muda na nani? Na wewe.
Yaani kwamba at least au angalau mtoto wako mmoja mmoja, una watoto wako wanne, tenga kila wiki ya kuwa na muda na mmoja. Yaani huyo kaa naye sehemu pale nyumbani wawili, wewe na yeye, mzungumze, upige naye story, akusimulie mambo yanayomsibu, nini anaogopa, nini anapenda. Hii itakusaidia sana kumfahamu mtoto wako na kujua kitu gani umsaidie. Lakini kama hiyo imekushinda, basi hata kwa mwezi mara moja uwe na muda na mtoto wako. Amen. Sijasema uwe na muda na watoto wako, nimesema uwe na muda na mtoto. Ina maana ni mmoja mmoja. Sawa eh? Kwa sababu kwenye hichi kipindi ndo mtoto anatengenezewa afya ya akili, anatengenezewa uwezo wake wa kuhusiana na watu. Kwa sababu unaweza ukamlaumu huyo jirani yako kwamba yani huyu anagombana na kila mtu, hana mahusiano mazuri na watu. Anakuwaje na mahusiano mazuri na watu wakati hajatengenezwa? Mimi si nimekwambia nimetengenezwa, ndio maana nimesimama hapa eh? Kwa hiyo na wewe unapaswa umtengeneze mtoto wako ili aje duniani. Kwa sababu tunasema kwamba mtoto wako anaambiwa maneno mabaya na nani? Na we mwenyewe na wale walezi pale nyumbani, mara 130,000. Anasikia neno huwezi, utashindwa, we mjinga, toka, pumbavu, huna akili, ona masikio yako, sura mbaya. Wakina mama oye, tunayasema tuyasemi? Aha. We mjinga wewe, huna akili, ndio maana masikio kama ya babako. Hapo sasa baba mtu kashachanja mbuga hapo, kichwa kama cha babako. Sasa namna ile unamwathiri yule mtoto, unamwathiri yule mtoto wako, anaanza kufikiria kichwa cha baba kimekaaje? Alafu baba mwenyewe hamjui, ulimwambia amekufa, kumbe umemdanganya. Kwa hiyo wamama oye, ukimwambia mtoto wako hawezi mara moja, unatakiwa umwambie anaweza mara 8 mpaka 10. Twende tukaanze kufanyia kazi. Ulimwambia mtoto wako hana akili, kuanzia leo nenda kaanza kumtamkia, mwanangu unazo akili, mwanangu wewe ni mzuri. Muda wangu umeisha, lakini nitaweka hitimisho namna hii. Nitatoa hitimisho namna hii kwamba mtoto wako wa kike akiwa chini ya miaka 12, hakikisha angalau unamkumbatia mara 8 kwa wiki angalau. Umenielewa eh? Mtoto wako wa kike hakikisha unamkumbatia mara 8 walau kwa wiki, ili aje kuwa mwanamke mzuri asiye na visilani. Kuna watu hapa wana visilani kakaa hivi, amependeza, kapaka nini makeup nzuri, lakini yuko namna hii, anajikuta tu ni kwa sababu hajakumbatiwa. Ndio sababu nilianza kusema kumbatianeni. Kumbatio ni dawa. Unapomkumbatia mwanao na yeye anakukumbatia. Kwa kama wewe pale nyumbani hauna mtu wa kukumbatia, anakuwa amekutibu na wewe umemtibu mwanao. Upo. Lakini mtoto wako wa kiume pia mwambie yeye ni mwanaume. Kila siku hakikisha unamwambia kwamba yeye ni mwanaume, majukumu yake ni nini. Usiseme tu ah, na wewe bwana kwenda. Mwambie majukumu yake, mkumbushe, kwa sababu kuna wimbi saizi linapita duniani, watoto wanataka kama kubadilishiwa jinsia zao. Uambie chanzo cha jinsia hakibadiliki. Kikubwa kabisa mahusiano ndio yanajenga hivyo vitu vyote. Kwa hiyo tuhakikishe kwamba tuna mahusiano mazuri. Mungu akubariki, tuonane wakati mwingine. Amen.